Na sheria na katiba na sheria namba 5, kama bodi tulilazimika kusajiliwa na RUWASA ili tuendelee kutoa huduma na kutoa leseni. Lakini RUWASA walituandikia barua kwamba hawawezi kuchukua leseni, lakini kwamba wakihitaji kutoa huduma wao katika mradi wa maji lawate Fuka. Bodi hii ni mradi ambao umezinduliwa na Rais, Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2007 kwa kukabidhiwa wananchi kisheria. Lakini sasa leo tunaona kwamba anaandika barua kama injinia nakala kwa mkurugenzi RUWASA mkoa, tunaona kwamba barua ile ni kukanyaga haki za bodi. Bodi zipo kisheria, na tumekuwa na malumbano muda mrefu ya kudai mali zetu zilikuwa zimechukuliwa ya WCF, lakini leo kwenye mkutano mkuu amejitokeza mambo mbalimbali, wananchi wakidai mali yao, na mali zile zimechukuliwa ni mali kwa ya kuzisaidia bodi hizi 7 za mradi wa maji wilaya ya Siha na Hai na sehemu ya Moshi vijijini. Lakini katika kikao cha leo, baada ya RUWASA kutuandikia hali wakijua kwamba tumewalika kwenye kikao cha leo, wajumbe walisikitika, ileta hamaki kubwa kwa wananchi. Mradi wao pale wakati wanaelewa unakuwa vizuri na umekuwa kwanza Afrika na unafanya vizuri, alafu leo unaambiwa mradi huu umevunjwa. Wakati bodi tunajua kabisa kwamba mwenye dhamana ya kuvunja hii ni waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niombe kwamba sheria tunajua kwamba inatutambua na tumeendelea kufuata sheria kama katiba inavyotaka kuitambua sheria ya Jamhuri ya Muungano namba 5, na nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kuangalia miradi hizi kwa sababu ni mradi ulikuwa kwanza wa mfano Tanzania. RUWASA wenyewe wametufanyia tathmini katika miradi iliyokuwa mkoa wa Kilimanjaro, bado tumekuwa wa kwanza katika mradi wa maji mkoa wa Kilimanjaro unaofanya vizuri, na imekuwa ni mradi ambayo imekuwa ni mfano, watu wanakuja kujifunza katika miradi yetu. Na mimi niombe engineer, kama kuna sehemu anaona kwenye katiba bodi haijaenda vizuri, ni bora wakakaa na sisi kutuambia kwamba hapa tunakosea na watuambie ni sheria ipi ambayo tunaendelea kuivunja, lakini wasivunje sheria na katiba ambayo ya bodi. Bodi hizi zimesajiliwa. Tumesajiliwa RITA, tumesajiliwa RITA na zipo kisheria. Kwa mfano unatamka tu kusema kwamba navunja bodi, tunaona kwamba ni ukiukwaji wa bodi na haki za wananchi wa Siha. Kumekuwa na mkanganyiko kati ya yeye na bodi kwa mara mingi, lakini tulimwandikia barua. Nimesikia akisema kwamba hatujampa barua, lakini tarehe 10 mwezi wa 5 alitaka tumwandikie barua kwa ajili ya kupewa leseni, na tulimwandikia barua na alitujibu tarehe 18 mwezi wa 5, na barua yake ndugu waandishi wa habari mnaona hapa, na ameandika kabisa yahusu maombi ya kupatiwa leseni ya huduma ya maji. Lakini namsikitika kwa masikitiko, anasema kwamba sisi hatukuandika barua, tufuate utaratibu, na matokeo yake yamefika mahali pa kuvunja bodi. Lakini leo tunasikia akisema kwamba kwenye ile katiba kwamba sisi hatukuandika barua hata siku moja na muda umepita, jambo ambalo si kweli, na najua sasa kuna changamoto kubwa. Niombe waandishi wa habari, kilio chetu kifike kwa Mheshimiwa Waziri. Tunajua waziri ndio mwenye dhamana ya kuvunja hizi bodi, lakini anapotokea injinia wa wilaya akasema kwamba nimevunja bodi, anafanisha bodi hizi kwamba ni koso, na koso ni zile vyombo vya watumia maji kijijini, akisema kwamba haitambui bodi ya Lawate Fuka wakati inatoa huduma, na bodi hii imezinduliwa na tukabidhiwa kwa wananchi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Wananchi wanasikitika, kumekuwa na taharuki kubwa huko mtaani. Sasa wanaposema kwamba umevunja bodi wakati bodi hii inasimama kisheria, hatujui inamaanisha nini.
Pamoja na kuiheshimu serikali, lakini tunaiomba tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekaa Misri muda mrefu sana. Sasa Mungu ametutoa huko, bado serikali inatamani kuturudisha Misri. Tuiombe serikali kwamba hatutaki kwenda Misri. Tunachokiomba, tumekataa kwa nguvu kubwa kabisa hilo jambo ambalo wanataka kutuelekezea sisi.
Sisi ni wenye viti. Kilio tulichonacho sisi, kwanza kule wananchi wanaenda kutuumiza kwa kutupiga na mawe, tutafungiwa hata nyumba zetu. Endapo tutawaambia wananchi maji yenu yanahama leo kutoka kwenye ile bodi mliokuwa mnaitegemea na mnaiamini, yanaenda RUWASA, wananchi watatupiga mawe, hatutakaa kwenye vile vijiji. Tutakuwa sio wenye viti wa vijiji, tutakuwa ni wakimbizi. Kwa hiyo niwaombe, ifike wakati tuone kabisa kwamba tunatakiwa tutumie nguvu kubwa kupinga hili jambo. Bodi tunaiamini, Sisi ndio tuliamua kuchagua bodi na inaendesha maji yetu vizuri, hatujapata changamoto yote ya maji. Wale kama wanataka kutusaidia sisi, waje wakae na bodi, waweke mradi wao, waweke ushindani na bodi. Hiyo ndio sababu. Hamna sababu ya msingi ya kusema labda wanakuja kuvunja bodi.
Maji ni yetu. Tumepambana sisi tukatoa mlimani mpaka tambarare. Tunawashukuru kwanza watu wa mwinuko ambao wanaishi mlimani kwa kutujali kama Watanzania wenzao na kukubali kushirikiana yale maji na kwenda mpaka tambarare. Kwa hiyo leo na sisi tunaishi kama jinsi mnavyoishi nyie. Tunaomba basi tuendelee kushirikiana na kuendeleza upendo ule mliotujali kama Watanzania wenzetu, ili tushike ile maji ibaki kama mali ya wananchi, iendelee kutuhudumia. Maana ikienda RUWASA ama RUWASA leo, kiukweli sisi kama tambarare tutarudi Misri, tutarudi jangwani, tutarudi kunywa maji ya mito.
Hatutakaa tuyaruhusu haya tabu tutakairudia tena ya miaka iliyopita. Mimi niseme kwamba mwisho wangu wa kuzungumza kwamba ni marufuku kabisa hii kitu, hatutakubaliana naye kabisa, na wananchi hawata kwanza, wakisikia hili jambo litaleta balaa kubwa sana. Kwa leo niombe tu kwamba hao viongozi wa serikali wao wako kama serikali, tunawaheshimu, lakini basi ni vizuri sheria yetu ya nchi inasema kwamba sisi pindi tunapopata jambo basi tunashirikisha wananchi ili tukubaliana hapa ni pazuri au pabaya.
Tumeendelea kupata neema kubwa, maana magonjwa yaliisha. Hivyo basi mimi binafsi yangu mimi siachii, hata nikiambiwa chochote sitaelewa hicho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.